إنما الأعمال بالنيات.
Muislamu atakiwa kuomba dua kila wakati, lakini kuna baadhi ya nyakati ambazo ni ahra, yani ni aula zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuitikia dua hiyo, kwa sababu kwa kupitia kwa mafundisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam au kadhalika kupitia kwa Qur'ani kabla ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe au kupitia kwa mtume wake ndio waliobainisha kwamba nyakati hizi zilizotajwa ndizo zilizo na fadhaili ndani yake. Na masdari hizi mbili na kusudia Qur'an na Sunna ndizo zilizokuja kubainisha hizi nyakati ambazo ni aula bil ijaba. Kwa hivyo tunapokuwa tunazungumza masala haya tunazungumza kwa mujibu wa dalili. Wakati wa kwanza miongoni mwa zile nyakati katika orodha ya nyakati ambazo Muislamu anafaa kuzilenga pindi anapokuwa yuomba dua, kwanza kabisa ni waktu as-sahar. Waktu as-sahar, wakati wa sahar. Na wakati wa sahar maana yake ni masaa ya mwisho ya usiku. Pindi usiku unapokaribia kumalizika, basi yale masaa ya mwisho kabla ya kuingia alfajiri, ule wakati unaitwa waktu as-sahar, pale tu kabla ya alfajiri. Tamko hili linajulikana zaidi au ni maarufu zaidi siku za Ramadhani. Tuna wakati ambao unaitwa wakati wa as-suhur au as-sahur. As-suhur ni ule wakati, na as-sahur ni kile chakula kinacholiwa wakati wa suhur. Kwa hivyo huu ni wakati maalum ambao unakuwa ni kabla ya alfajiri, pale ambapo alfajiri sasa inakaribia kuingia na usiku unaelekea kutoweka. Kwa hivyo huu ndio wakati wa sahar, na wakati huu ni wakati ulio na fadhila kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah jalla jalalu amebainisha katika Qur'ani kwamba ndio wakati ambao ni bora miongoni mwa nyakati Muislamu anatakiwa kuelekea kwa Mola wake bidua wal istighfar wat tauba na mambo kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasifu waja wema katika Qur'ani akatuambia miongoni mwa sifa zao, mwisho akamalizia kwa kusema wal mustaghfirina bil ashar. Wale waja wema na watu wema anaowapenda Allah jalla jalalu, miongoni mwa sifa zao wal mustaghfirina, na miongoni mwa sifa zao ni kwamba wao ni watu wanaoomba istighfar bil ashari, katika nyakati za sahar. Kadhalika tukisongea mbele katika Qur'ani kule katika sura Adh-Dhariyat, Allah jalla jalalu atuambia wabil ashari hum yastaghfirun, na katika wakati wa sahar huwa wanaomba msamaha na istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakati huu ni wakati aliochagua mwenyewe jalla jalalu subhanahu wa ta'ala kuwa ni wakati miongoni mwa zile nyakati bora za Muislamu kuomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith akaja kutubainishia hikma miongoni mwa zile hikam kubwa za kuwa wakati wa sahar ni miongoni mwa nyakati bora za dua, kupitia kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadith ambayo inajulikana kwa ulama ul-aqida wanaita kwa anwani. Kuna baadhi ya hadithi huwa zinapewa anwani kama vile ulama kusema hadithu Jibril mfano. Kwa hivyo hadithi hii wanazuoni wameita hadithu an-nuzul al-ilahi. Hii hadithu an-nuzul al-ilahi imepewa anwani hii kwa kusudi, sababu kuna watu wanaopinga an-nuzul al-ilahi, kuna watu hawaamini kwa Allah jalla jalalu huteremka katika ule wakati ambao Allah jalla jalalu amesema kwamba yeye mwenyewe anateremka, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akampa sifa Mola wake kuwa anateremka jalla jalalu, lakini mteremko ambao yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, kuteremka ambapo kunalingana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake, min ghairi takyifin wala tamthilin wala ta'tilin wala tahrifin wala ghairi dhalika min al-umur al-batila allati la yanbaghi an ya'taqid biha al-muslim. Kwa hivyo hadithi hii ambayo inaitwa hadithu nuzul ilahi, mtume wetu sallallahu alaihi wasallama akatuambia yanzilu rabbuna ila as-samai dunya idha baqiya ath-thuluth al-layl al-akhir. Allah subhanahu wa ta'ala Mola wetu anateremka kumteremko wa kufikia mbingu ya kwanza hii ya dunia, mbingu ya kwanza inayoanza katika zile tabaka saba Katika zile mbingu saba ambazo Allah jalla jalaluhu ameziumba moja juu ya nyingine, basi ile samaa dunia Allah jalla jalaluhu huteremka paka pale, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya yote ni ghaib. Haya ni mambo ambayo Muislamu pindi anapoyasikia ni lazima aseme amanna bima akhbara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Tumeamini yale alituambia Mtume alayhi salatu wasalam, hata ikiwa akili ya mwanadamu inaweza kumpeleka kivingine katika kufikiria Allah subhanahu wa ta'ala inakuwaje anateremka katika haya sio ya mwanadamu, wala hafai Muislamu kufikia daraja hii ya kufikiria. Hii itakuwa anaelekea katika upotofu, anaelekea katika ilhad, anaelekea katika zaigh ambayo Allah jalla jalalu akawataja wale watu wa sampuli hii, wa amma alladhina fi qulubihim zaigh fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna wa ibtighaa tawili. Wale walio na upotofu katika mioyo yao, basi utawaona wanatafuta aya za Allah jalla jalalu, zile zinazozungumzia masala ya sifat, zile zinazozungumza masala ambayo ni mutashabih, kisha wanajaribu kuzipotosha na kuziharibu na kuzitia tawili ili ziendane kulingana na akili zao. Hawa ni watu wa zaigh. Lakini almu'min sahihu al-i'tiqad, sahihu al-iman ni yule anayeamini kusema kwa kusema kullun min indi rabbina, yote yanatoka kwa Mola wetu. Sasa pale Allah jalla jalaluhu anapoteremka katika mbingu ya kwanza subhanahu wa ta'ala, nuzulan yaliqu bijalali, ni wakati wa thuluth al-layl al-akhir. Na wakati wa thuluth al-layl al-akhir ndio ule wakati unaoelekea katika sahar. Asahar ni wakati ambao umemezwa na thuluth al-layl al-akhir, ndio maana ukawa ni wakati bora kwa sababu ya an-nuzul ilahi subhanahu wa ta'ala. Sasa pale anapoteremka Allah jalla jalalu, maneno haya tushataja nyuma, tunayarudia ili yapate kuthibiti katika akili zetu. Allah jalla jalalu pale anapoteremka huambia waja wake, hal min mustaghfirin faaghfir lah, hal min da'in faastajiba lah, hal min sa'ilin fa'utiyah. Je, kuna mwenye kuomba msamaha nimsamehe? Je, kuna mwenye kuniomba dua nimwitikie? Je, kuna mwenye kunitaka jambo nimpe? Jalla jalalu anayesema maneno haya yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala kuambia waja wake wakati huo. Ndio maana ukawa ni wakati bora. Muislamu hafai wakati huo kuupoteza kwa usingizi. Muislamu aliye na akili basi ataulenga wakati huu, hata kama ni nusu saa angalau, ala aqalli taqdir, atalenga ile nusu saa takriban au dakika 40 za mwisho kabla ya kuingia adhan alfajri, maana bado uko katika sahar. Angalau uamke uombe istighfar, angalau uelekee kwa Mola wako umuombe zile dua ambazo Allah jalla jalalu atakujalia kuziomba. Na kuna wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwafungulia katika fadhila zake na katika neema zake. Wakati huu ukiingia unawakuta waislamu hawa wakiwa katika sala, wakiwa katika tahajjud, wakiwa katika qiyam al-layl, wakiwa katika dua na qira'at al-Qur'an. Wadhālika fadlullahi yutihi man yasha. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, yutihi man yasha'u min ibadihi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi kadhalika atufikishe katika daraja hizo. Wakati wa pili miongoni mwa nyakati za ijabat ad-du'a ambazo Muislamu anatakiwa kutafuta wakati huo ni sa'atun min yawm al-jum'a, jisaji moja katika siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa pana saa moja ambalo saa hilo ndani yake ni wakati wa ijabatu dua, wakati wa Allah subhanahu wa ta'ala ukimuomba utakalo hukupa subhana jalla jalalu, wakati wa ijaba, wakati wa qabul, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min hadithi Abi Huraira, fi yawm al-jum'a, katika siku ya Ijumaa, saa mna saa la yuwafiqu fiha al-'abdu al-mu'min qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyah. Mna saa katika siku ya Ijumaa ambalo saa hilo haliwafiki Muislamu yoyote ambaye atakuwa amesimama yuwaswali, Au atakuwa yuwaswali muislamu huyo akiwa ameelekea kwa Allah jalla jalalu kwa dua au kwa sala, yasalu Allah shay'an, yomomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote, illa a'tahu iya, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humpa. Kuna jisaji moja siku ya Ijumaa, kila yaum aljum'a, kila siku ya Ijumaa, si Ijumaa maalum wala si Ijumaa ati ya Ramadhani za Ramadhani peke yake, kila yaumi aljum'a min kulli usbu'. Hii ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika kuitafuta saa hii ni saa ipi, kukatoka akwali nyingi za wanazuoni. Haya ni masala ya kielimu, lakini kwa sababu ya wakati na kwa sababu ya mustawa, pengine utakuwa hauruhusu wakati na mustawa wa waliohudhuria kuwapeleka mbali kuwatajia kauli nyingi. Tutakwenda moja kwa moja katika mukhtasari, tutaje kauli ambazo zinategemeka katika kulitaja saa hili lililoko katika siku ya Ijumaa, saa la kabuli. Wanazuoni wakaguzi wa ilmu المحققين من أهل العلم kama vile Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, baada ya kutaja zile akwali takriban zote za wanazuoni katika Fathul Bari, akamaliza maneno yake kwa kusema wa arjahul aqwali, na kauli iliyo rajihi iliyo na nguvu zaidi katika kulikagua hili saa ni saa lipi, ni kauli mbili. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kusikia kauli rajih ni kauli mbili, si kauli moja. Na hii ni miongoni mwa yale masaili ambayo kauli rajih ndani yake ni mbili, sio moja. Kwa hivyo katika masala haya kuna kauli rajih ambazo ni kauli mbili, na zote kauli hizi mbili zinapakana katika mustawa wa hujja ya kauli hizi mbili, zinapakana katika dalili zilizoko mbele kabisa. Kwa hivyo kauli ya kwanza ambayo yategemeka kwa wanazuoni, kauli ya iliyo na nguvu, ina dalili, imesimama kwa dalili na hujja, ni kwamba hili saa ni saa ambalo lile saa linalokuwa katika siku ya Ijumaa, min hini julusi al-khatib ila an tuqda as-sala, kuanzia khatibu wa Ijumaa pale anapokaa mpaka sala ya Ijumaa kumalizika. Hii ni kauli ya kwanza. Egemezo la kauli hii ni hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim min hadithi Abi Burda bin Abi Musa al-Ash'ari. Abi Burda mtoto wa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, mtoto wake aitwa Abu Burda. Abdullah ibn Umar sahabi radhiyallahu anhuma aliwahi siku moja kumuuliza Aba Burda, akamwambia hal sami'ta abaka yadhkuru an hadhihi sa'ati shay'an an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ushawahi kumsikia babako, yani Abu Musa al-Ash'ari, maana ni sahabi, Abu Burda tabi'i, sasa babake ni sahabi, amwambia ushawahi kumsikia babako akitaja maneno yoyote kuhusiana na hili saa hili lililoko katika siku ya Ijumaa la kabuli kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala na'am, akasema na'am, shawahi kumsikia babangu asema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amesema hili saa min hini an yajlisa al-imam ila an tuqda as-sala, au min baini an julus al-imam ila an tuqda as-sala, baina julus al-imam, kuanzia kukaa kwa imam, yani khatib al-jum'a, kuanzia kukaa kwake ila an tuqda as-sala, mpaka wakati wa swala ya Ijumaa kumalizika. Julus al-imam ni julus ipi? Ni julus ile ya kwanza pindi anapokaa imam, kisha baada ya kutoa salamu anatoa salamu asalamu alaykum, kisha ukaa. Mwingine ukaa kisha akasimama baada ya adhana akaanza salamu alaykum akaendelea. Kuna wajhi mbili hizi. Au ni ile julusi ya katikati baina al-khutbatayn. Ayu al-julusain? Aljawab qila bihima, zote hizi julusi mbili zimetajwa. Kuna baadhi ya wanazuoni wamesema ni ile julusi ya kwanza inaanza pale katika julusi ya kwanza pale imamu akikaa, kisha adhana inaadhiniwa baina yadai al-imam, ile nidaa ambayo inaharamisha biashara kwa Muislamu, idha nudiya li salati min yawm al-jum'a. Ma ayu nida'in hadha? An-nida'u alladhi yakunu baina yaday al-khatib, sio ile nidaa ya kwanza. Hii nidaa Inaanza pale imamu anapokaa khatib, kisha baadaye inaendelea, kisha kuna kikao kingine pia, hicho kikao kimetajwa na wanazuoni. Kwa hivyo ema ni kikao cha kwanza au kikao cha baina alkhutbataini. Kwa hivyo lile saa linaanza wakati huo mpaka swala ya Ijumaa kumalizika, ni saa ya kabuli. Hii ni kauli ya kwanza. Na kauli ya kwanza dalili yake ni hadith Abi Burda bin Abi Musa al-Ash'ari fi sahih Muslim. Wazi? Aya. القول الثاني pia nayo ni rajih, annaha akhiru sa'atin min an-nahari, ni saa la mwisho la mchana katika siku ya Ijumaa. Na uthibitisho wa kauli hii ni hadithi ya Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam. Man Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu? Kana yahudiyan thumma aslam. Alikuwa ni Myahudi huyu kisha akasilimu. Bali si Myahudi tu, kana min ulama al-yahud. Alikuwa ni katika maulama wa Mayahudi, wa Kiyahudi. Ulama Bani Israil. Huyu Abdullah ibn Salam. Injili alikuwa, Taurati alikuwa aijua yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Anaifahamu vizuri sana Taurati. Min ulama al-yahud. Lakin lamma tabayyana lahu al-haq sharaha Allahu sadrahu lil-iman. Akaona adilla, akaona hoja, akaona dalil, akazifuatilia fuatilia zile alama za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizotajwa ndani ya Taurati, moja baada ya moja, moja baada ya moja, akazikuta kwamba zote zinapatikana katika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindi alipoingia Madina, akakaa mbele yake akatamka kalimatu shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Baada kwamba ameziona zile alama, maana alimun bitawrah, fahadahu Allahu liliman. Sasa siku moja alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Salam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna lanajidu fil kitab, sisi tunakuta katika kitabu chetu Taurati kwamba katika siku ya Ijumaa kuna saa ambalo la yuwafiqu fiha abdun qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'ta iyyah. Kumbe maneno haya yamo hata katika Taurati. Sasa Abdullah ibn Salam amwambia Mtume alayhi salatu wasalam maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia maneno haya akamwambia Abdullah ibn Salam, akampa ishara kwa kumuonesha au kumwambia kwamba hilo si lazima kwamba liwe ni saa moja kamili. Akampa ishara kwamba inaweza kuwa ni baadhi ya saa au baadhi saa, lakini kwa ishara. Baada ya kumpa ile ishara, Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, sadaqta ya Rasulullah, hivyo ulivyosema ndivyo ilivyo katika Taurat, au baadha as-saa, imeandikwa hivyo saa au baadhi ya saa. Sasa Abdullah ibn Salam amwambia Mtume, sadaqta ya Rasulullah, hivyo ulivyosema kwa ishara ndivyo ilivyo katika Taurati. Kisha sasa kamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ayu sa'atin hi ya Rasulullah, hili saa hasa ni saa lipi? Qala lahu sallallahu alayhi wasallam, hiya akhiru sa'atin minan nahar, innaha akhiru sa'atin minan nahari, ni lile saa la mwisho la mchana wa siku ya Ijumaa, yani kabla al-ghurub. Sasa lile saa la mwisho kabla al-ghurub ndio hilo saa la kabul, saa la ijaba. Abdullah ibn Salam baada ya kusikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, innaha laysat waqtu salah, lakini ya Rasulullah, ikiwa hili ni saa la mwisho la mchana wa Ijumaa, lakini ikiwa ndio saa hilo uliotaja, halitakuwa ni saa ambalo Muislamu aweza kuswali. Angalieni fiqh ya masahaba, angalieni ilmu ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Abdullah ibn Salam alikuwa na fiqh hapa anatufundisha, kwa sababu hadithi ya Mtume inasema wa huwa qa'im yusalli, hilo saa halimwafiki Muislamu hali ya kuwa atakuwa amesimama yuasali, yasalu Allah shay'an, huku yomomba Allah jalla jalalu jambo lolote, ila atahu iya. Sasa hili tamko la qa'imun yusalli likamfanya Abdullah ibn Salam akawa na utata, akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam ili amtatulie, Kwamba vipi litakuwa ni saa la mwisho la mchana wa Ijumaa hali ya kuwa imetajwa katika hadithi kwamba qaimun yusalli, maana yake ni kwamba innaha laysat waqtu salah, hali ya kuwa sisi tunajua kwamba wakati huu si wakati wa Muislamu kuswali. Na hili linaeleweka, na hii ni fiqh ya sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusikia swala hili la Abdullah ibn Salam, na swala lilikuwa pahala pake, swali zuri limeingia pahala pake, swali kwa elimu, swali kwa adabu, swali kwa ihtiram, na swali ambalo linatokamana na fiqh ya ilmu ya sahabatu rasulillah, kuelewa maana ya maneno anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yaliyoko katika vitabu vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtatulia ule utata, akamwambia bala idha kana al-abdu al-mu'min yusalli thumma jalas. Mtume sallallahu alaihi wasallam amfahamisha Abdullah ibn Salam kumwambia hili tamko la qaimun yusalli lipo hapo hapo pale pake, liko sawa. Kivipi liko sawa ya Rasulullah? Amwambia kwa sababu mja mu'min idha salla, akishakuwa ameswali swala gani? Salatul asr. Thumma jalasa, kisha akakaa katika kile kile kikao alichoswali salatul asri, akawa amekaa pale pale katika kikao chake. Thumma jalasa la yujlisuhu illa sala, hakuna kitu ambacho kitakuwa kimemfanya aketi kikao kile isipokuwa ni ile swala na ile dua na zile adhkari. Fahuwa fi salatin, basi muislamu huyu atakuwa yuko katika swala. Ndio maana hili tamko limekuja wa huwa qa'imun yusalli, maana yake si kwamba ni lazima awe atakuwa amesimama yusalli, maana yake ni kwamba atakuwa amesali asri, akakaa baada ya kusali asri katika kikao chake kile kile, akaendelea katika kicho kikao mpaka ghurubi shams. Muislamu huyu atakuwa ameingia katika jumla ya wa huwa qa'imun yusalli. Hii ikawa ni tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya tamko la qa'imun yusalli ambalo limeondoa utata. Abdullah ibn Salam akafahamu haya aliyomwambia Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo kwa ufupi ikhwani, hizi ni kauli mbili ambazo zote mbili kama tulivyoambieni ni rajih, zote mbili zina nguvu. Kwa hivyo sasa ni Muislamu afanye bidii, akiweza kuzitegea saa zote hizi mbili, fabiha wa ni'mat, fahuwa hasan kama qala baadhi ahli alilm. Na wapo katika baadhi ahli alilm ambao wameelemea zaidi katika hii kauli ya pili, kauli ya annaha akhiru sa'ati min an-nahar, kama vile al-Hafidh al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi ameegemea zaidi katika kauli hii ya pili na akaipa nguvu zaidi na akaitetea kwa hoja zingine mbalimbali kuonesha kwamba hii ndiyo kauli ya sawa zaidi. Lakini alhasil, ile kauli tuliyotaja pale mwanzo ni hadithi inayopatikana katika Sahih Muslim, na tunafahamu Sahih Muslim ni kitabu ambacho talaqahu al-ummatu bilqabul. Kwa hivyo ni hadithi ambayo ni sahih, sah an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kufikia hapa itakuwa tumebainisha wakati wa pili miongoni mwa nyakati ambazo zimekuja ndani yake kwamba ni nyakati za kabuli dua. Tunasongea katika wakati wa tatu, na wakati wa tatu min awqat ijabati da'wa. Hizi nyakati inayokuja ya tatu na ya nne tutakwenda kwa haraka haraka sababu ni maneno ambayo wengi wetu tunayajua, tutakwenda kwa haraka haraka sababu ya wakati. Wakati wa tatu ni al-layali al-ashr al-awakhir min Ramadhan, ni siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa hususan fi lailati al-qadri minha, katika lailati al-qadri inayopatikana katika hayo makumi ya mwisho ya siku za Ramadhan. Na nadhani maneno haya hayahitaji maelezo marefu kwa sababu wengi wetu tunafahamu walillahi alhamd kwamba layali al-ashr min Ramadhan al-awakhir ni ahsan wa afdal layali ad-dunya, ndio siku ambazo ndio bora zaidi za ulimwengu katika mwaka mzima wote. Hakuna siku ambazo ni bora usiku yani ambazo ni bora kushinda al-ashr al-awakhir min Ramadhan. Na katika mchana ni zile al-ashr min Dhulhijjah. Kwa hivyo katika mchana ni zile al-ashr min Dhulhijjah. Wa amma al-layali Fa afdalu layali ad-dunya wa afdalu layali as-sana hiya layali al-ashr al-awakhir. Fadla zake, khairi zake na mambo yake makubwa inajulikana katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha dakhala al-ashr shadda mizarahu wa ayqadha ahlahu, hadith Aisha na mengine kama haya. Ndani yake kuna wakati wa kabul, hususan katika Lailatul Qadri. Hata Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha wa an abiha wa an sahabati jami'an akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita ya Rasulullah, nikiona au nikifahamu nikijua kwamba huu ndio usiku wa Lailatul Qadri, madha aqul? Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Huu ni wakati mwingine. Kadhalika min awqat ijabati du'a, wakati mwingine ni yaumu Arafa. Yaumu Arafa kama jaa fi الترمذي في سنن الترمذي بإسناد حسن من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خير الدعاء دعاء يوم عرفة. خير الدعاء دعاء يوم عرفة. هذا حديث حسن لغيره، حسنه شيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه وغيره، من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده. خير الدعاء، دعاء iliyo bora kabisa, dua يوم عرفة, ni dua siku ya Arafa. Huu ni wakati mwingine ambao ni wakati bora, na yaumu Arafa haiwahusu wale walioko Arafa peke yake, bali hata wale ambao hawako katika uwanja wa Arafat, wala hawako katika ihram, wala hawako katika hija, kadhalika yashmaluhum yawm Arafa, maana ni yawm Arafa. Asnadahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-yawm, wala hakuiegemeza katika ibada ya Arafa au ibada ya hajj, wa inma asnadahu ila al-yawm. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayeingiwa au kujiliwa na siku ya Arafa, fa alayhi an yataharra bidua fi hadha al-yawm, li'annahu min ayyami ijabati ad-da'wa, kama jaa an nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-hadith. Kadhalik min awqati ijabati ad-da'wa ule wakati baina al-adhani wal-iqama, min hadithi Anas عند الترمذي وأبي داود، روى الترمذي وأبو داود وغيرهما بإسناد صحيح عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة. الدعاء لا يرد، دعاء hairudishwi, hairudi baina adhani wal iqama, baina ya adhana na iqama. Ukiomba dua hapo hairejeshwi, inakwenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min awqat al-ijaba. Kwa hivyo, kwa sababu ni dua, ni wakati wa qabul, wakati wa ijaba, madha arshadana ilayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam? Qala fad'u. Kwa hivyo ombeni, tieni dua wakati huo, ombeni dua wakati huo, maana ni wakati wa madha? Wakati wa ijabati dua. Baina al-adhan wa iqama, baina ya kulli adhan na iqama wa kuna wakati ijaba. Wakati mwingine min awqat ijabati da'wa inda an-nida, inda an-nida, na wakati mwingine kadhalika inda nuzul al-matar, na wakati mwingine kadhalika inda al-ba's. Hizi nyakati tatu zote zimekuja katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hadithi Sahal bin Sa'd Sa'idi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: thintani la turaddan, thintani la turaddan, dua mbili hazirudishwi. Dua inayoombwa katika nyakati mbili hairudishwi. Wakati wa kwanza inda nida, dua inayoombwa wakati wa adhan. كيف وقت wa adhan? Maana idha intaha almuadhdhin min adhani, min nidai, pale muadhdhin anapoadhini wewe huwezi kuomba. Umefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam madha an taqula mithla ma yaqul, useme vile anavyosema. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hivyo hivyo mpaka amalize. Akimaliza akisema la ilaha illa Allah, wa anta taqul la ilaha illa Allah, ma tazid shay'an.
Kuna baadhi ya watu wanaongeza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ma tazid Muhammadur Rasulullah. Hadi mukhalafa. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال فقولوا مثل ما يقول. Semeni vile asemavyo yule muadhin. Kwa hivyo muadhin alisema la ilaha illa Allah na wewe sema la ilaha illa Allah peke yake. Usiongeze Muhammadur Rasulullah. Hadi ziada lam tarid. Thumma ba'da dhalik kuna dua ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua inda nida maana akishamaliza yule muadhin kuadhini na wewe ushaomba ile dua wasila, dua ulwasila Nabii sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika riwaya nyingine iko pia salatu ala nabii alayhi salatu wasalam thumma tad'u. Hii ndio inda nida. Fa ad-du'a inda nida huwa hadha, la yurad, la yurad. Waqt akhar katika hii hadithi ya Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, riwaya ya kwanza imekuja inda nida wa tahta al-matar au waqt al-matar, na wakati wa kuteremka mvua. Pale mvua inapoteremka inaponyesha ni wakati wa ijabati da'wa. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala utakalo, Allah jalla jalalu akupe, maana ni wakati wa ijabati da'wa. Riwaya nyingine ya hii hadithi, badala ya tahta al-matar au waqt al-matar, badala yake ni hina al-ba's, waqt al-ba's, wakati wa jihad. Hina yalhumu ba'dhum ba'dha, pale watu wanaposhikana, yani wakati wa jihad, panga zimeingiliana, mikuki imeingiliana, jamaa wameingia, kila mmoja anavurumiza silaha yake. Ule wakati al-malhama, wakati wa jihad, pia wakati ule ni wakati wa ijabati da'wa, wakati wa ijabati ad-du'a. Wazi? Wakati wa mwisho tunamalizia ni dubura as-salawat al-khams. Dubura as-salawat al-khams. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa katika hadith, ya Rasulullah ayu duai asma. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ayu duai asma, ni dua ipi ambayo inaitikiwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa haraka zaidi, kwa wepesi zaidi na Allah jalla jalaluhu. Asma bimaana asra ijaba, inaitikiwa haraka na Allah jalla jalaluhu. Qala sallallahu alayhi wasallam jawfu al-layl al-akhir. Na hii ishatangulia, ishataja ile kule katika ile wakati wa kwanza kabisa, wakati wa sahar, ndio ule ule wakati unaolingana na jawfu al-layl al-akhir, ni wakati wa usiku wa mwisho, thuluthi ya mwisho, sahar ambayo imetangulia. Thumma qala alayhi salatu wasalam wa dubur as-salawat al-maktubat, wa dubur as-salawat al-maktubat, na mwisho wa sala za faradhi, mwisho wa sala za faradhi. Katika kulifafanua tamko hili la dubur as-salawat al-khams, kutoka akwali za wanazuoni. Je, ina maana ni mwisho wa swala ndani ya swala au mwisho wa swala baada ya salamu? Kauli zote mbili zikatajwa na wanazuoni. Lakini kauli ambayo ameichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, Abu al-Abbas Taqiyuddin rahimahullah ta'ala, kupitia kwa mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya, asema sa'altu Sheikh al-Islam, nimemuuliza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, huu wakati wa duburu salawat al-maktubat ni ndani ya swala kabla ya salamu au baada ya salamu? Faqal, akajibu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kumwambia mwanafunzi wake, duburu ash-shay'i minhu, duburu ash-shay'i minhu. Sikiza ilmu hiyo. Amwambia duburu shay'i, ikija katika lugha duburu shay huwa kawaida ni minhu, limo katika hilo shay. Akampa mfano akamwambia kaduburi alhayawan, kama vile duburi ya hayawan. Fiqh iliyoko katika maneno haya au ilmu na faida katika maneno haya ni kwamba duburi ya kitu inapotajwa huwa limo katika kile kitu ndani, bado halijatoka nje. Likitoka nje kawaida lugha ya Kiarabu inakuja akiba. Kwa hivyo kwa maana ya kwamba kwa ufahamu wa mwanachuoni huyu inakuwa dubur as-salawat al-maktubat dua mustajab inakuwa ni ndani ya swala mwisho kabla ya salam.
Mwisho kabla ya salam. Ashamaliza Muislamu kusoma atahiyatu, kisha unashika salatu ala nabii. Ukishamaliza pale sasa unaingia katika zile adhiya alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-ta'awudh min al-arba, yale mambo manne ambayo Muislamu anajilinda nayo. Kisha baada ya yale aliyotufundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, thumma tad'u ma tasha'u, kisha waomba utakalo kabla hujatoa salam. Hii itakuwa ni dubur as-salah li'annahu minhu. Maana ukisema mnyama ana dubur, na dubur ya yule mnyama iko ndani ya yule mnyama, haiko nje, iko ndani yake. Dubur alhayawan, dubur tes walbaqara wa ghairi haula au wa ghairi hadhihi min alhayawanat hatta alinsan. Hii kwa ufahamu wa huyo mwanachuoni. Na hunak min ahli alilm man qala yahtamil an yakuna ba'da as-salah, aqiba as-salah, ba'da as-salah, inaweza kuingia kwa maana hiyo kadhalika. Na ushahidi wao ukawa ni hadith ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Muadh bin Jabal, akamwambia ya Muadh, la tad'anna ba'da as-salah, ewe Muadh usiache kusema baada ya sala, usiache kusema ukishamaliza sala, dubur sala, usiache kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Maneno haya Muislamu yasema madha fi dakhil sala au ba'da sala? Baada as-sala. Kwa hivyo wakashika hadithi kama hii, na kadhalika kuna hadithi nyingine ambayo imekuja kwa lafzi ya dubur as-sala, yaqra fihi al-muslim al-mu'awwidhatayn, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbi an-nas. Kwa ushahidi kama huu wakataja baadhi ahli al-ilm anna al-murad bidhalik ba'da as-salah. Wallahu a'lam. Kwa hivyo tukifika hapa tunakamilisha orodha ya zile nyakati ambazo ni nyakati za ijabati ad-du'a. Sasa tunaingia katika sehemu ya pili, ahwal ijabati du'a.